Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tujiandae kwenye serikali, kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa na kuhakikisha kwamba Buguruni, afisi yetu ya Buguruni inakuwa chini ya uongozi wa serikali ya mtaa, inaendelea chini ya uongozi wa serikali ya mtaa inayosimamia haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Kwa hiyo tujipange hivi sasa, tujiandae tutakaoenda kujiandikisha kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wananchi wanalalamika vyuma vimekaza. Tatizo la vyuma kukaza, ufumbuzi wake ni kupata serikali inayoongozwa na sera na itikadi ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Kwa hiyo tujiandae kwa uchaguzi wa serikali za mtaa, turudishe kata ya Buguruni, tuongeze kata za Ilala, halmashauri ya manispaa ya Ilala iongozwe na chama cha CUF chini ya itikadi ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Na 2020 tuhakikishe nchi inaongozwa katika itikadi, chini ya itikadi ya haki sawa na furaha kwa wote. Vyuma vilivyokaza viweze kulegezwa, mzunguko wa fedha uongezeke, biashara ishamiri, vijana wapate ajira. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Asanteni sana.
Zungumze na wanachama na wakazi wa Buguruni, kisha tuelekee kata ya Mnyamani. Karibu zungumze nao.
Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Buguruni ngangari, Buguruni ngangari. Ndugu zangu wa Buguruni, awali ya yote niwashukuru kwa ziara nzuri ya kuzindua chama. Niwaombe radhi wale vijana waliojipanga mstari kupata kadi. Kadi zimemalizika, lakini kadi zitaletwa, atakabidhiwa katibu wa kata ya Buguruni ili wote vijana waliohitaji kadi waweze kupata kadi zao. Samahani kwa kutowapa kadi hivi leo. Ndugu zangu, tunaingia katika uchaguzi wa serikali za mtaa. Mtaa wetu wa Malapa unaongozwa na chama cha CUF. Mtaa wa Kisiwani unaongozwa na chama cha CUF, lakini mwenyekiti wetu ana matatizo, amepagawa kidogo. Lakini muhimu ni kwa mtaa wa Madenge wako ngangari kinoma chini ya mwenyekiti wetu na diwani wetu. Kwa hiyo tunahitaji kuhakikisha katika uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa, mitaa yote minne ya Buguruni iongozwe na wenye viti wa chama cha CUF na wajumbe wa serikali ya mtaa wanaotokana na chama cha CUF. Kwa hiyo kazi ya viongozi wetu wa kata, viongozi wetu wa mitaa, viongozi wetu wa matawi, wote tuhakikishe hivi sasa tunawaandaa wakazi wa mitaa yetu wajiandae kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura la mtaa. Uchaguzi wa mtaa kama mnavyojua hautumii daftari la kudumu la wapiga kura. Wapiga kura wa mtaa inabidi wakajiandikishe kwenye daftari la uchaguzi wa mtaa. Sasa usisubiri mpaka imetangazwa Kwamba tunaanza kujiandikisha. Viongozi wetu, wajumbe wanaomaliza wakati wao katika serikali za mtaa, viongozi wa matawi yetu, viongozi wa kata, hivi sasa tuanze kuwahamasisha wapiga kura wetu, tuwajue, tujue kwamba kipenga kikilia cha kwenda kujiandikisha kuwa wapiga kura, wapiga kura wetu wote wanaenda kujiandikisha katika maeneo husika, wawe wapiga kura wa serikali ya mtaa wanayoishi. Ndugu zangu, Buguruni ni ngome ya chama cha CUF, lakini tusibweteke, tusibweteke tukaona hii ngome yetu hatuna wasiwasi. Hapana, ni lazima tufanye kazi ya ziada, hata kama pana mpango wa kuiba kura, mpango huo ushindikane, kwa sababu mitaa ya Buguruni iko ngangari kinoma. Kwa hiyo tujipange, na vijana tuwapange, kila mtaa uwe na bidii imara, wahamasishaji imara wa kuhakikisha kwamba siku ya uchaguzi hakuna kuibiwa kura. Na sisi Buguruni hapa tusaidiane na kata nyingine. Lengo letu mwaka 2020 manispaa ya Ilala iongozwe chini ya itikadi ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Hali ya maisha kwa vijana imekuwa hali ngumu. Vijana wanalalamika, wanasema kwamba vyuma vimekaza. Chama kitakacholegeza vyuma vilivyokaza, chama kitakachohakikisha pana mzunguko wa fedha ndani ya uchumi, biashara inatoka, vijana wanapata ajira, si kingine bali ni chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi. Kwa hiyo tuanze kujipanga hivi sasa kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Hizo ndio zinazokupa dira ya kupata diwani, ya kupata mbunge, ya kupata kura nyingi za rais. Wananchi wa Tanzania hivi sasa hawana furaha, maisha magumu. Chama cha CUF kinahitaji kuwarejeshea furaha wananchi kwa kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa na manufaa kwa mwananchi wa kawaida. Usiwe uchumi wa tarakimu za kwenye takwimu, uwe ni uchumi unaokua, lakini na wananchi wenyewe wanaona kweli uchumi huu unakuwa. Haki sawa kwa wote ni pamoja na haki ya vijana wetu kupata ajira au kujiajiri katika shughuli inayoleta kipato cha kutosha. Kama hakuna mzunguko wa fedha, uchumi hauwezi kwenda mbele. Tunahitaji mzunguko wa fedha uwepo, shughuli za kibiashara ziweze kwenda, vijana waweze kupata ajira. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wa Buguruni, tujipange, tujipange kwa uchaguzi wa serikali za mitaa ili tuhakikishe Buguruni tunailinda. Diwani wetu mwaka 2020, diwani wa Buguruni anakuwa diwani yule yule wa CUF. Tunahitaji jimbo la Segerea tupate mbunge. Safari hii tusikubali kutapeliwa. Mbunge wa Segerea lazima atokane na chama cha CUF. Kwa hiyo ni muhimu ndugu zangu wa Buguruni, kwenye kata Za Segerea ambazo mnaziona haziko vizuri, kwenda kuimarisha chama huko, kusudi tushinde pia serikali za mitaa za kata nyingine. Lazima kata zote za Segerea ziwe kata nzuri, kata zote za jimbo la Ilala ziwe nzuri, kata zote za Ukonga ziwe nzuri, ili tushinde viti vingi vya serikali za mitaa kwa kujiandaa kupata madiwani wengi, ili tuwe na madiwani wengi wa kuweza kuhakikisha kwamba halmashauri ya wilaya ya Ilala, ya manispaa ya Ilala inaongozwa na chama cha CUF. Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Wale vijana waliokuwa bado hawajapata kadi, kadi zimefika, naomba niwakabidhi kadi zao. Karibuni sana. Haki!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.